Nimeelewa kwa nini Alikiba atakangi kusalimia Harmonize. Kando ya Harmonize kuwa mchawi na hizo vitu zote anaekewanga, ndio maana Alikiba atakangi kumsalimia kabisa na wasanii wengine wa Tanzania. Harmonize ni mshamba na mjinga. Shule inasaidiaga sana sometimes, because sielewi vile Harmonize alibeba mguu. Yani bangi pia ni mbaya. Bangi unajua inakuonyeshaga kila kitu ni sawa. Sielewi vile Harmonize alibeba mguu akaenda kwa harusi ya Marioo na Kajala. Yetu sisi wote tunajua alikuwa anatongoza Kajala, Paula Kajala na anakula Kajala. Yaani unaona Harmonize akicheza na mtoto ni awkward moment, awkward. Yaani bangi ni mbaya, ushamba ni mbaya, kutokusoma ni mbaya. Alafu mnajua vile Harmonize alikuja Kenya, nikasema mambo vile alikuja Kenya kifedule. Harmonize alienda akafanya PR ingine, akachukua ule jembe akapost ati ma manager anatupostia tu. Harmonize anafanya PR ya class 2 because Harmonize, ungekuwa na management manager ule ako na akili, wangekuambia usiende hii harusi. Yaani Harmonize we ni mshamba, unaona, kutokusoma, unavuta bangi sana. Harmonize ni mtu mwingine, mimi nawaambia mziki yake itoki Tanzania. Pali Harmonize vile alikuwa amefika, angefaa peleke mziki yake nje ya Tanzania na Kenya. Ile chance alikuwa nayo alipoteza, hiyo upepo ilienda. Alafu kitu mbaya akarudi akaingia kwa hizi politics za mziki ya bongo. Sijafika point ya Harmonize na nani na Ibra because hiyo kitu nilisema hapa mkaona mimi ni mtu wa kifedule. Bado niko kwa point ya Kajala na Harmonize na Marioo na Marioo. Yani mimi nakwambia, unajua unaweza angalianga hivi mtu, poleni kwa kusema but ni fact. Uone huyu mtu ni duanzi. Marioo anakaa ni kama wale watutu pa network because hata sielewi vile Marioo aliinvite Harmonize kwa hiyo harusi. Mnaelewa hii ni upumbavu ingine, yani ushebedu ingine, yani haina mguu haina mkono. Sielewi hata vile una invite huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa na kati ya wife yako, uko na mtoi na yeye, which pia nyinyi mtaachana, una invite anakuja, yani awkward moment, very awkward. Yani Harmonize, hey, si kwa ubaya. Nimekuja kuona kitu moja, as much as Diamond ni mbaya kwa kimziki vile nyanyasaga alisema alifanyia Harmonize, Diamond afadhali kidogo. Harmonize yani ni ukweli, Harmonize ni mtu ako na talent hata kushinda Rayvanny, lakini akili dire, akili ya ule kijana ana akili, alafu amevuta bangi sana. Ati Harmonize anatupostia jembe mde mwingine ati PR tuoneshe ako na manager. Au manager ungekuwa nao ndugu, wangekuambia usiende hiyo harusi. Hiyo ni namba moja. Sijafika mambo ya Ibra. Hao manager wangekuwa na kuadvise, wangekuambia usiende harusi. Hao manager wangekuwa na kuadvise vizuri, wangekuambia punguza bangi. Si kwa ubaya, Harmonize unaharibu. Alafu Harmonize amekuwa akijiweka kama yeye ule mtu wa watu, anatreat watu vizuri. Wewe unaitisha Ibra bilioni 1, umefanya nini career ya Ibra? Unajua saa hii hata Ibra, not unless ni mtu anafuatilia muziki ndo anajua Ibra. Lakini wewe ule vile Diamond wewe alikujenga ukakuwa star, kila mtu anakujua. Ni nini umesaidia nayo Ibra sana? Angela alitoka kwako juu ya Kajala. Yani Harmonize amevuta tu bangi, yani unafuatilia tu Kajala. Yani hiyo kuna ile ufala wa Tanzania, kuna ufara, mnasemaga fara. Watanzania unajua hawezi sema fala. Kwanza Wakuria hawawezi sema fala, wanasemanga fara. Tunaenda kurara, kukura tumekura, pa kuraraje? Hivyo ndo wanaongeaga. Yaani Watanzania shida yao ya kwanza inakuanga tumbo. Kukura tumekura jamani, jamani tumekura, jamani tumekura, tumeenda sherehe, tumekura, lakini pa kurara hamna. Tumekesha ukumbini hadi saa 3 ya asubuhi jamani. Na tumetoka zetu huko sijui wapi. Niambieni vile Harmonize anaweza kuwa ni msanii ule ako na vision. Tunajua kitu ilifanyika between yeye na Kajala. Kajala alifanya Angela akatoka Konde, na sahii Harmonize afuatilie hata career yake. Ibra ni msanii mnoma hata kushinda ule Mac Voice. Sawa. Ibra ni mnoma kushinda D Voice because kitu moja mnafaa kujua na sauti ya Ibra, Ibra sauti yake ikwangi high pitch.
Mac Voice high pitch. Hata Ibra ni mtu akifanya mziki vizuri anaweza osha Rayvanny. Rayvanny ako na high pitch. Sauti ya Ibra ni kama inakuanga imetulia. Ne, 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 ukisikia vile ana flow, ne, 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 sauti yake inakuanga imetulia. Lakini Harmonize ndo huyu anaitisha Ibra bilioni 1. Yaani bangi ni mbaya. Bangi bila management, ati kuna watu wanasema oh, hata Burna Boy anavuta bangi. Chris Brown anavuta bangi, ako na management hatari. Chris Brown saa ile ako na idea ya ngoma, anaita songwriters, anaita producer wanne. Harmonize, ngoma zako zote last year zimekuwa tu zina sound same, una recycle. Usiseme ile ngoma yako ya mi, hiyo si ngoma yako, hiyo ni collabo. Sawa, ngoma zako zimekuwa zikijirudia. Last year Harmonize hauna hata hit ngoma zako we mwenyewe. Hadi na understand Diamond. Unajua Diamond akichase kiki na Zuchu, hata kama anamnyonya, Zuchu ni msanii na Zuchu ako na clout ya usanii. Harmonize hutaiona akili ya Diamond. Na we mwenyewe ndo ulikuwa unalalamika, oh, Diamond amenifanyia hii, Diamond ameniitisha pesa. Mbona unafanyia hivyo Ibra? Yet Harmonize, we all know, hakuna kitu umesaidia nayo Ibra. Umemzungusha tu hivi. Hakuna Ibra hajulikani Kenya vile we Diamond alikufanya ukajulikana Kenya. Ibra hajulikani, we Diamond ukiwa Wasafi ulikuwa unapiga already. Kama si Wasafi haungejuana na Burna Boy. Unakumbuka ile video yako ukiimba you are my faraka wine, I got all my dimes. Bangi ya Harmonize imejaa kichwa yako. Alafu unajua we ni mfupi. Sasa unajua mtu mrefu afadhali akivuta bangi ina circulate kwa mwili hivi. We yako tu inakaa stagnant. Sielewi vile Harmonize anaweza kaa hivi chini aambie Ibra ampatie bilioni 1. Ni nini amefanya kwa career ya Ibra? In fact, nilishaambia Ibra kitambo, toka Harmonize. Kitu Ibra anaweza fanya, aachie nani hizo vitu. Kuna vitu vingine ni za swara. Because Harmonize, unajua Diamond alikwamilia nini vitu za Rich Mavoko na Diamond anaendelea. Harmonize ulitoka Diamond, Diamond bado hautaimfikia. Harmonize hautaifikia Diamond, which ungekuwa na akili na management ungemfikia, lakini na hii pesa Harmonize anaenda hatai, hata kwa dawa, hata kwa dawa hizo dawa zako za kusalimiana, kumbe zile vitu zinakuaga ukweli zile unasema, yani Harmonize anakujaga anajistaki kwa kamera ati vile babake akikuja kwa nyumba Mondi na timu yake wanasema baba Harmonize ameleta urogi, kumbe ni ukweli. Kijana una akili, mchawi wewe. Unaitishaje Ibra kijana mdogo, hakuna kitu umemsaidia, unamuitisha bilioni 1 ya Tanzania. Hiyo ni kama pesa ngapi ya Kenya? 100. Unaitisha hii Ibra bilioni 1, pesa gani wewe? Tu show gani Ibra? Ibra hata hajaipiga. Ibra hajaipiga hata show nje ya Kenya hata ikaja vizuri. Mi nawaambia ulizeni tu mtu yoyote ule wa kawaida. Mnajua Harmonize, ule mtu tu wa kawaida afuatiliangi mziki, anasikianga mziki kwa radio, atasema najua Harmonize. Unajua Ibra? Atasema mgani ule walalo Oria. Kuna watu wanafikiria Ibra ni Oria hapa Isili. Yaani wewe akili yako sahihi yote inaongozwa na bangi. Akili yako yote, Harmonize, akili yako yote inaongozwa na bangi. Shame on you. Umemfanyia nini Ibra? Umesaidia Ibra na nini unamuitisha bilioni 1 wewe? Akili yako inaongozwa na bangi. You should be ashamed of yourself. Wewe ulilia huko kwa ndege ukishuka, oh, Diamond wakaniambia nipe kama si Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, akampigia akamwambia Mondi mrudishie Harmonize, sasa hiyo mafuta maganja. Kumbe Diamond alikuwa amesha kuona. Kumbe Diamond, kuna wakati Diamond aliandika vijana wanavuta bangi sana. Diamond alikuwa asha kuona. Hauna hata aibu. Unajua bangi ndio inakoseshanga mtu aibu. Ndio maana mtapata mtu ni chizi, sawa? Chizi anatembea uchi. Na kitu chizi anafanya, unajua wakunywangi pombe ni kuvuta ganja. Chizi anatembeanga uchi, hana aibu. Anatembea uchi na anaona ako sawa, bangi. Lakini mlevi hawezi tembea uchi, atajikojolea tu alale hapo. Chizi laye atatembea hana aibu. Yaani bangi, shida ya bangi ni moja, inakufanyaga unaona kila kitu ni sawa. Unaget? Bangi inakuonyesha because mimi sielewi. Yaani Nimejaa nikakaa hivi nikajiuliza, huu dogo Harmonize, unajua hata kama amenishinda na miaka ni dogo because ni mfupi. Huu dogo anafikiriaje? Yaani kuna vitu zingine as a man you don't do. You don't do. Tunajua aibu ile ulileta kwa hiyo familia. Marioo naye nawaambia kuna mwanaume amekuwa duanzi kama Marioo. Ataisha, Marioo ataisha vibaya. Utaisha vibaya wewe. Nilikuwa nataka kusema utakufa vibaya, utaumia vibaya. Mnajuanga hiyo video, lakini sitaki kusema hiyo. Marioo utaisha, wewe ni mfara, wewe ni mshebedu. Sielewi vile Marioo unaambia Harmonize kuja hiyo birthday. Tunajua huyu mtu alitaka kulamba bibi yako, na fununu zingine zinasema hivi hata labda alimshika haga. Like reason ni hivi, before hii video ile clip itokee ya Harmonize akitongoza Paula Kajala, before Paula aamue kumwanika, mnafaa kujua kitu moja, lazima hao watu waliongea ongea. Hiyo siku haikuwa the first time, sawa? Haikuwa the first time Harmonize ameongea na Paula. Haiwezi kuwa the first time. Of course lazima waliongea ongea, Paula akanyamazia, ndio ikafika mahali akaambia mamake. Yet hizi vitu zote, udaku zote tuko nazo, zimetokea kwa internet. Yaani kukosa akili ni mbaya. Marioo hana akili. Harmonize naye sasa anafuata upepo yote because anaisha ule dogo. Na nasikia nyumba iko angi yako, utafukuzwa hapo, utarudi kuonde huko, ukakue machinga. Nyumba nasikia si yako, umekodisha. Utarudi ukakue machinga. Yaani Diamond kumbe alikuanga right akisema unavuta bangi sana. Diamond was right man. Mimi niko sure hata Diamond anaona vitu Harmonize anafanya anastuka. Dogo hana aibu. Dogo hana aibu. Yaani ushasikia aibu. Yaani wewe Harmonize wewe ni mtu bado wa kufuata Kajala. Kwani wewe ushaona mtu anaongozwa na sehemu za siri ni wewe? Kuzidisha vitu unataka kumfanyia. Unaitisha Ibra pesa ya nini? Umemfanyia nini Ibra wewe? Umemfanyia nini Ibra? Hata labda mtapata Ibra amekosana na Harmonize because Harmonize alikuwa anataka kufundisha Ibra bangi. Mnaweza pata hivyo. Harmonize wewe umeisha. Kubali, juzi umekuwa hapa Kenya, umejiaibisha, umeomba bangi. Yaani umekuja Kenya kama Harmonize amekuja Kenya kama mtu anauza nguo za mtumba. Unajua vile Wachaga wanakujanga Kenya kuchukua mtumba wapeleke Tanzania. Hivyo ndo Harmonize amekuja Kenya. Nilikuwa namuona hapo kwa hizo video kwanza akirudi Tanzania anazindikizwa na gari ya Oga Obinna. Kwanza Harmonize umekuja Kenya, mtu umeomba gari pia ni wa kifedule. Umeomba gari, umevaa jinsi ingine ya ufala, uko na ka suitcase, yani unakaa tu mtu wa kishebedu. Hata huna aibu. Umekuja umeomba. Yaani kuna vitu stori zako zingine kama msanii hatungefaa tusikie. Harmonize angefaa anakuja Kenya anajipanga. Afadhali unajua Harmonize, yani umekuja Kenya mimi nikakudharau. Ungekuja Kenya ulale kwa hoteli moja safi, hata kama ni ndogo, nguo zako uende kuna kaa haya, una haya gari, ukishafika airport wanakupatia, unajiendesha tu town, ama unatafuta tu, unasema na driver na ku respectful. Unatoka Kenya kama umeheshimiwa. Umekuja Kenya ukanyimwa show na Burna Boy, ukaomba bangi, ukaomba chakula, ukaomba pale pa kulala. We ni mtu umeshapotezewa na mawazo. Sasa hata nikiona hizi vitu unamfanyia Ibra, siko surprised. Hizi vitu watu mkienda kwa video zangu, hizi ni vitu nilisema zitamfanyikia Harmonize. I said all these things because jamaa hana mkakati, anafanya fanya tu vitu kifedule na anaongozwa na bangi. Afadhali hata BN kidogo, yaani BN amekushinda, na hata nataka kuambia BN akae mbali na wewe. BN unajua pia ni fala, anavutanga bangi sana. Nilikuwa namuona huko anakusalimia na kukaribia. BN ni BN ajui wa Tanzania wanamuibia nyota. BN ajui wakiongozwa na Harmonize wanamuibia nyota. Because hebu angalieni hizi ni hata akina BN Waliachilia kina Sauti nani, Bien aliachilia wakiwa na hiyo group, tunajua Bien ndo alikuwa anaongea sana ule msichana kwa haezi ona kwa visual impaired, alisema Bien walisaidia Nviiri na Bensoul na waliwaachilia vizuri, nao wanajulikana kushinda Ibra. Wewe sasa Ibra mtoto mdogo, hata watu wamjui, mtoto ndo anaanza career yake. Hata Magufuli najua pali yuko kwa pamelazwa, anageuka sana, we alikusaidia. Harmonize ni a good example ya ile parable kwa Biblia inasema ule mfalme, ule judge alisamea mtu alikuwa na deni, alafu after judge kusamea huyo mtu, huyo mtu akaenda akapata mtu mwingine anamdai. Vile aliambia mtu amlipe, huyo mtu akashindwa kumlipa, akamshika akamfunga na familia yake na watoto hadi amlipe. Marafiki wakaona, wakaenda wakaambia jaji. Jaji akashika huyu mtu akamwambia, we nilikusamea deni yako na wewe unafanyia mtu mwingine hivyo. Eh? Na Jesus akasema, Yesu akasema, do to others what you want them to do to you. Wewe ulilia, ulilia ukiwa Mabangi umeshuka ndege, ukalia, ukalia, ukasema vile Diamond ni mbaya, kumbe wewe ndo jitu, bonge la jitu, hata una aibu. Wewe ndo mtu wa kifedule kabisa, mtu ana aibu. Watanzania yani ndo industry ya Tanzania iko karibu kucrumble. Industry ya Tanzania inaisha. Oneni sasa vitu, industry ya Tanzania inaisha. Nimeona hiyo kitu.